Yetu, atabariki chakula chetu na maji yetu, atawafukuza maadui zetu mbele zetu. Na jambo la kufurahisha ni kwamba hatawafukuza kabisa, atakuwa anawafukuza kidogo kidogo, vile sisi tunaendelea kukua, vile sisi tunaendelea kubarikiwa, ili nchi isije ikabaki kavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutakuwa na watu wa kushikilia pale.
Amen. Amen.
Kama kwa mfano ni shamba lako liko mahali, kutakuwa na watu wa kushikilia pale, wanaendelea kuitengeneza, ili wakati unapobarikiwa, ili wakati unapoinuliwa, waondoke kwa ile shamba ili wewe uirithi.
Amen. Yes. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kumtumikia Mungu ni jambo moja muhimu sana. Kama Mungu mwenyewe ametuahidi, ukimtumikia Mungu haya yatafanyika. Ukimtumikia, anasema ya kwamba ukimtumikia vizuri hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba, hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba katikati yenu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba wanawake watashika mimba na watazaa pasipokuwa na shida.
Amen.
Hakuna mtu yeyote atakuwa na miscarriage. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapomtumikia Mungu ni kumaanisha ya kwamba tutakuwa tumepona kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba tunapomtumikia ataondoa utasa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakutakuwa na tasa katikati ya nyumba yenu, hakutakuwa na tasa katika maeneo yenu, kwa sababu umemtumikia Mungu.
Amen. Amen.
Ukimtumikia Mungu watu wako wanapona. Unajua unaweza mtumikia Mungu wewe, lakini watu wako wapone kupitia kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba tukimtumikia Mungu vizuri, hesabu ya siku zetu ataitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile siku umehesabiwa kuishi, ukimtumikia Mungu zitatimizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni jambo muhimu sana kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapomtumikia Mungu pia anaondoa magonjwa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama hizo faida zote tunazipata kwa kumtumikia Mungu, ni jambo gani linaloweza kutufanya tusimtumikie huyu Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni jukumu letu kama walokole, ni jukumu letu sisi kama Wakristo tumtumikie Mungu vizuri, tutumike kwa Bwana wa mabwana vizuri, kwa sababu unajua hatutatumika kwa Bwana wa mabwana kwa sababu kuna zile faida tunapata. Hatutatumika kwa sababu tunataka atutendee jambo fulani. Tunamtumikia kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu saa zingine huwa tunajikwaza wenyewe, tunatumika ili tupate kitu fulani, lakini Mungu naye anakichelewesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati kinachelewa inamaanisha hutatumika tena, kwa sababu hicho ndicho ulikuwa unatumika ndio upate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tumtumikie Mungu, ni vizuri tujitolee kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kumtumikia Mungu, tunafaa tujifunze jinsi ya kumtumikia Mungu. Tunafaa tumtumikie Mungu kwa hiari. Tunafaa tumtumikie Mungu pasipo kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe.